Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 29 Machi mwaka huu 2023, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG aliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2022. Uwasilishwaji huo ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 143 kipengele cha 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Sheria ya Ukaguzi wa Umma sura namba 418. Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo ya Mdhibiti Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali iliainisha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na viashiria vya usimamizi usioridhisha na mali na fedha za umma. Maeneo hayo ni pamoja na matumizi mabaya ya mikopo ya halmashauri, kasoro za utekelezaji wa miradi na baadhi ya mifumo kutosomana. Mheshimiwa Spika, wakati wa mjadala wa hoja ya Waziri Mkuu ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali ya mwaka 2022/23 na mwelekeo wa kazi zake kwa mwaka 2023/24, Waheshimiwa wabunge wenzangu, sambamba na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, hawakuweza kuficha hisia zao kuhusu mwenendo usioridhishwa wa uwajibikaji kwa baadhi ya viongozi na watendaji ndani ya serikali kama ulivyoonyesha katika taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali. Mheshimiwa Spika, tarehe 6 Aprili mwaka 2023, taarifa hiyo ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali iliwasilishwa hapa bungeni ikiwa na utekelezaji wa takwa la kikatiba linaloielekeza serikali kuwasilisha bungeni taarifa hiyo ndani ya siku 7 za kazi kuanzia siku ya kikao cha kwanza cha bunge tangu kuwasilishwa kwake kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, binafsi ninatambua hisia za Waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kuhusu ubadhirifu wa mali na fedha za umma uliobainishwa kwenye taarifa Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali. Aidha, sote tulishuhudia hisia na namna Mheshimiwa Rais alivyoonyesha kutoridhishwa na ubadhirifu uliobainishwa katika taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, kufuatia hali hiyo na wakati huu ambapo bunge lako tukufu linaendelea na taratibu zake za kufanyia kazi hoja zilizowasilishwa katika taarifa hiyo, nitumie fursa hii kuliarifu bunge lako tukufu kwamba baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni, tayari serikali kwa upande wake imeanza kuifanyia kazi mara moja. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ni kuhakikisha kuwa maafisa masuuli wote wanaandaa majibu ya hoja kama inavyoelekezwa katika sheria na kanuni za ukaguzi wa umma na kusisitizwa na Mheshimiwa Rais. Aidha, nitumie fursa hii kuwakumbusha maafisa masuuli wote kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wanapitia kwa kina taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, kujibu na kuchukua hatua za haraka juu ya hoja zote zilizoibuliwa kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, vile vile naahidi kuwa pamoja na hatua zilizochukuliwa na serikali, taarifa ya kina katika maeneo yaliyobainishwa kuwa na hoja katika ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali itawasilishwa katika bunge lako tukufu kwa kuzingatia kanuni husika. Aidha, nihakikishie bunge na wananchi kuwa serikali ya awamu ya 6 haitamfumbia macho yeyote atakayebainika katika ripoti hiyo katika kuwa amehusika katika matumizi mabaya ya fedha na mali za umma na kuwa hatua kali zitaendelea kuchukuliwa.